Karibu kwenye channel ya Maisha Coaching, upo na mwongozaji wako Coach Innocent Abisai. Siku ya leo tunakwenda kujifunza mambo sita ya kuzingatia kuongeza uwezo wa kujiamini. Mwandishi wa zamani kutoka Marekani Myles Munroe alisema kwamba duniani kuna mabilionea wachache, kuna waandishi wakubwa wachache, kuna wasomi wakubwa wachache kuliko makaburini. Kwa sababu makaburini kuna mabilionea wakubwa, kuna wasomi wakubwa, kuna waandishi wakubwa ambao walishindwa kupata mafanikio makubwa duniani wakati wanaishi, kwa sababu hofu na uoga ilikuwa kikwazo cha wao kushindwa kutimiza malengo pamoja na ndoto ambazo wanazo. Umekuwa unajiuliza mara ngapi umekuwa na hofu ya kufeli, kwamba ukifeli itakuwaje? Ni mara ngapi umekuwa una hofu ya kukosolewa? Ni mara ngapi umekuwa una hofu ya kuanza upya baada ya kufeli? Ni mara ngapi umekuwa na hofu ya kufikiria mambo yajayo, kwamba kesho itakuwaje, mwakani itakuwaje? Ni mara ngapi umekuwa una hofu ya kuzeeka, kwamba je, ukizeeka itakuwaje, maisha yako yatakuwaje? Lakini unatakiwa ujue kwamba hofu na uoga ndio adui wa kwanza ambaye anazalishwa ndani ya akili yako, anayekuzuia wewe kufikia mafanikio unayoyatamani kwenye maisha yako. Hivyo basi, unataka kujiamini. Kujiamini ni matokeo ya kushinda hofu na uoga. Kila siku unajiuliza, nifanye nini ili niweze kushinda hofu na uoga, ili niweze kujiamini na kuweza kutimiza malengo pamoja na ndoto ambazo ninazo kwenye maisha yangu. Tunakwenda kuanza moja kwa moja sababu au mambo sita ya kuzingatia ili uweze kuongeza uwezo wa kujiamini. Sababu ya kwanza, acha tabia ya kujilinganisha. Tajiri namba 3 duniani Bill Gates aliwahi kusema, usijilinganishe na mtu yoyote hapa duniani, na ukifanya hivyo unakuwa umejitukana wewe mwenyewe. Ni mara ngapi umekuwa unajilinganisha na marafiki zako? Ni mara ngapi umekuwa unajilinganisha na watu wengine ambao unaona wao wana maisha bora kuliko wewe, wana uwezo mkubwa kuliko wewe? Lakini athari ya kujilinganisha na watu wengine, utapoteza hamasa, utahisi wewe ni duni, hauwezi kufanya mambo makubwa na huwezi kufanikiwa mafanikio makubwa. Lakini nataka nikutie moyo kwamba wewe ni wa kipekee sana, wewe ni mtu bora sana, wewe ni mtu imara sana. Acha mara moja kujilinganisha na watu wengine, kwa sababu wewe umezaliwa kuwa wewe na hujazaliwa kuwa kama mtu fulani. Mhamasishaji maarufu kutoka nchi ya Tanzania Joel Nanauka alisema kwamba unaruhusiwa kujifunza kutoka kwa watu wengine, lakini hauruhusiwi kuwa kama wao. Inakupaswa kuwa wewe, inakupaswa kufanya kitu ambacho unakihitaji wewe. Usifanye kwa ajili ya kuwaridhisha wengine, kwa sababu unaona wao wana uwezo mkubwa, wana uwezo mkubwa kuliko wewe, kwa sababu unatakiwa ufanye wewe kutoka ulipo kwenda sehemu ambayo unatamani kufika kwenye maisha yako. Acha kujilinganisha na watu wengine, fanya kinachokuhusu, fanya unachokihitaji kwenye maisha yako. Kadri unavyofanya kitu kinachokuhusu kwenye maisha yako, moja kwa moja unaongeza uwezo wa kujiamini. Sababu ya pili, penda kujifunza, ongeza maarifa kila siku. Sababu siku utakayojiona unajua kila kitu ndio siku ambayo unaharibu maisha yako, au ndio siku ambayo unakaribisha anguko kwenye maisha yako. Penda kujifunza kwa watu wengine, kwa sababu hofu na uoga inaweza kuzalishwa kutokana na kutojua baadhi ya mambo. Unapojifunza na unajua, kumbe nikifanya hivi nitapata matokeo haya, na nikifanya hivi nitapata matokeo ambayo si mazuri. Mfano, una biashara, haujui namna kufanya biashara, ukaanza biashara pasipokuwa na maarifa juu ya ufanyaji biashara, moja kwa moja utapata hasara na utakuwa na hofu ya kuanza upya biashara. Lakini ukiongeza maarifa kwamba hii nifanye biashara, moja kwa moja nijue namna ya kupata mauzo, namna ya kuandaa mpango wa biashara, namna ya kujua wapi nitapata wateja wangu, namna ya kuongeza mtandao wa watu au mtandao wa watu ambao watakuwa wateja wangu.
Hivyo basi, nakushauri ongeza maarifa kupitia vyanzo mbalimbali vya maarifa. Unaweza kujifunza kupitia YouTube, kuna video mbalimbali wahamasishaji tofauti tofauti ambao wanafundisha maarifa ambayo unahitaji wewe. Unaweza kujifunza kupitia mentors pamoja na coach ambaye atakusimamia wewe, ambaye ana uzoefu na utaalamu, atakuongoza wewe katika njia sahihi. Unaweza kujifunza kwa kusikiliza audiobooks pamoja na podcast kutoka Google Podcast pamoja na vyanzo tofauti tofauti, maybe Google, Play Store, Afripod. Pia unaweza kupata maarifa kwa kuhudhuria semina na warsha tofauti tofauti pamoja na makongamano, utapata maarifa ya kutosha. Kadri unavyoongeza uwezo wa kujifunza ndio kadri unavyoongeza uwezo wa kujiamini. Sababu ya tatu, acha kujichukulia poa. Ni mara ngapi umekuwa ukiwaza mimi siwezi, mimi sistahili, anayestahili ni mwingine na si mimi. John Maxwell katika kitabu chake cha Impossible is Possible alisema, usitafute sababu 1000 ya kwa nini hauwezi, bali tafuta sababu moja tu ya kwa nini unaweza. Zichukulie poa kwa sababu wewe ni wa kipekee na kusudi la kuzaliwa kwako linakufanya wewe wa kipekee. Usijichukulie poa. Unapojichukulia poa ndio unapoongeza uwezo mkubwa kuwa na hofu na uoga ndani yako. 4, acha kuwaza au kufikiria makosa uliyofanya au mambo yaliyopita. Ni mara ngapi umekuwa unajutia na kujilaumu kwa makosa uliyofanya wakati uliopita? Nisingelifanya isingetokea hivi, lakini unatakiwa ujue kwamba hauwezi kujifunza pasipo kuwepo kwa makosa. Ndio maana mwandishi maarufu kutoka Marekani mwenye asili ya China Daniel alisema kwamba geuza makosa yako kama hamasa au motisha ya wewe kusonga mbele. Haupasi kujutia ya kwa nini umekosea, haupasi kujutia kwa nini umepata hasara, haupasi kujutia ya kwa nini mahusiano yako yaliyopita yalikuumiza na ukabaki na maumivu makubwa moyoni. Bali unatakiwa ujifunze ili mwisho wa siku uweze kujua, kama nilikosea hivi basi nipite kwenye njia sahihi ili mwisho wa siku niweze kupata kitu ambacho nakitamani kwenye maisha yangu. Sasa swali la kujiuliza, je, nitaongezaje uwezo wa kujiamini nikiacha kufikiria mambo yaliyopita? Utaongeza uwezo wa kujiamini utakapoanza kufikiria leo yako na si jana yako, mambo uliyofanya wakati uliopita, kwa maana mwaka jana, miaka 5 iliyopita, miaka 10 iliyopita. Ukianza kufikiria leo yako moja kwa moja unaiambia akili yako ya ndani, subconscious mind, kwamba mimi na imani ya kwamba siku ya leo mbeba ushindi nitakayojenga kesho yangu. Kesho yako unaijenga kwa kufanya kitu sahihi leo. Jiamini kwa kuanza kufikiria kitu sahihi kwa kufanya leo. Fanya leo ili uweze kujenga kesho yako ambayo ni nzuri, ambayo unatamani kwenye maisha yako, kwa kuanza kutimiza malengo yako leo, kwa kuanza kutimiza ndoto zako leo ili uweze kupata mafanikio makubwa kesho. Tano, fanya kitu hicho ambacho unahofia, wewe fanya. Fanya kitu hicho ambacho unaogopa kufanya, wewe fanya. Kwa sababu mara nyingi hofu na uoga zinakuwepo, zipo kukuzuia wewe kufanya, kwa sababu hazitaki wewe uweze kujenga maisha yako, kuweza kutimiza malengo pamoja na ndoto zako. Mfano mimi hapa nilikuwa na hofu sana, je, nikirekodiwa hapa itakuwaje? Lakini kadri nilivyoendelea kurekodiwa nikaona, kumbe ni hofu yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo fanya kitu chochote ambacho unakiogopa, katikati ya safari hali ya kujiamini itajengwa, mwisho wa siku utaona, kumbe ni kitu cha kawaida. Ni mara ngapi umekuwa ukiwaza kwamba nikifanya biashara itakuwaje? Kadri ulivyoanza kufungua biashara yako, kuiendesha na kuisimamia, unaona, kumbe ni kawaida, nimeweza kupata faida japokuwa si rahisi, na pambana na mwisho wa siku napata faida kwenye biashara yangu, nafanya vizuri kwenye masomo yangu na masomo yangu yanaenda vizuri, japokuwa kuna changamoto zinatokea, lakini inaenda vizuri kwa sababu hofu na uoga haijawa kikwazo cha mimi pamoja na wewe kuweza kushindwa kutimiza malengo na ndoto ambazo tunazo kwenye maisha yetu ya kila siku. Sababu ya sita na ya mwisho, kuwa na muonekano mzuri. Ni mara swali la kujiuliza, unajisikiaje pale unapovaa nguo ambayo huipendi? Mara nyingi utakuwa unajishtukia, watu wananionaje, watu wananisemaje, unakuwa unajenga hofu na uoga. Lakini ukivaa nguo ambayo unaipenda na inakuvutia kuivaa, unakuwa umerelax, unakuwa na hali ya kujiamini, unaweza kusimama mbele ya watu pasipokuwa na hofu na uoga.
Penda kuwa muonekano mzuri unapokuwa mbele ya watu, kuwa na muonekano mzuri unapokuwa mwenyewe, kwa maana ya kujipenda. Usipojipenda wewe, moja kwa moja unakaribisha hofu na uoga kwenye maisha yako. Jipende wewe mwenyewe, jithamini wewe mwenyewe, usijichukulie poa. Kuwa muonekano mzuri, kuwa na haiba nzuri, kwa sababu unapokuwa muonekano mzuri unakuwa unaongeza uwezo wa kujiamini na unakuwa una wasiwasi pamoja na uoga. Na imani umejifunza mambo mengi jinsi ya kuongeza uwezo wa kujiamini. Nitapenda uwe miongoni mwao kupata programu mbalimbali ambazo zinaongozwa na mimi Coach Innocent Abisai. Unaweza kunitumia ujumbe wako WhatsApp au text za kawaida kwa namba hii 0674698347. Pia unaweza kusoma makala zangu mbalimbali na kujifunza. Instagram utanipata kwa lolo_fact, Facebook utanipata kwa lolo_fact, pamoja na Twitter utanipata kwa lolo_fact. Mwisho kabisa, nitapenda mtazamaji wangu subscribe channel yetu hii ili uweze kuwa wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo tunakuwa tunazi upload. Like, comment, alika marafiki zako wengine ili uweze kujifunza pamoja na sisi.